Kichwa cha somo letu la leo kinasema huduma mpya inayoonekana ni ya kiroho. Huduma mpya inayoonekana ni ya kiroho. Katika miaka ya hivi karibuni tumekuwa na wafundishaji wengi wa maandiko yaliyo ndani ya Biblia. Tumekuwa na wafundishaji wengi wa maandiko yaliyo ndani ya Biblia, na kati ya hao wako wachache ambao wamefanikiwa kulihubiri neno la Mungu, lakini wengine wameishia kuyahubiri mafundisho au maandiko tu. Nikiwa na maana gani? Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6 anasema andiko huua bali roho huisha. Paulo alikuwa anamaanisha kitu gani mahali hapa? Alikuwa anamaanisha ya kwamba andiko likifasiriwa kwa akili za kibinadamu, andiko likifasiriwa katika namna ya kawaida, hilo andiko lina uwezo mkubwa wa kusababisha mauti kwenye maisha ya mtu, lina uwezo mkubwa wa kupoteza direction ya maisha ya mtu. Kwa hiyo Paulo anaonyesha solution, anaonyesha suluhu, anaonyesha suluhisho ya kwamba ili andiko lisiweze kuua, ni lazima wakati wa kuwasilishwa mbele ya mtu au mbele ya watu liwe limeambatanishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analigeuza haliwi andiko tena, linakuwa neno halisi la Mungu. Kwa nini nasema hivi? Tunajua na hakuna mtu ambaye anapinga ya kwamba Biblia imeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana unabii haukutoka popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yale yaliyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo yote yaliyoandikwa yaliandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sasa ili yaweze kuwa applicable, yaweze kutumika kwenye maisha yetu ya sasa, yanagharimu uwepo wa Roho Mtakatifu ili yaweze kuwa neno kama mwanzo, ili kuweza kuyauisha maisha ya watu, ili yaweze kubadili tabia za watu, ili yaweze kugeuza mifumo iliyoko kwenye maisha ya watu, ili yaweze kukomboa nafsi za watu na kuwatoa watu kwenye utumwa fulani waliotumikishwa. Kwa hiyo ili andiko liwe na uweza, ni lazima liambatane au liambatanishwe na Roho Mtakatifu wakati wa kulifasiri. Sijui kama unanielewa hapo, na natamani sana uweze kunielewa. Sasa kwa nini nimekuja na title, nimekuja na kichwa cha somo kinachosema huduma mpya inayoonekana ni ya kiroho? Nimekuja na hii title kwa sababu tangu ambapo wameongezeka watu wengi ambao wanafundisha maandiko ya kwenye Biblia, kumekuwa na changamoto kubwa. Na changamoto hii ambayo leo natamani niweze kuieleza ni hii ya watumishi au watu ambao wameinuka sasa wanafanya kazi ya kukosoa mafundisho ya watumishi wengine. Natamani unielewe vizuri sana, na natamani uweze kusikiliza mpaka mwisho ili uweze kuelewa nina maana gani. Sikiliza, kukosoa anachokifanya mtu sio kosa, lakini unakosoa kwa muktadha upi na unakosoa kwa uelewa upi? Unakosoa ukiwa na maarifa yapi? Unakosoa ukiwa na muktadha upi na unakosoa ukiwa na maarifa yapi? Tumekuwa na watu wengi ambao wameibuka, wao kazi yao ni kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuwatafuta wahubiri na kuyafuatilia mahubiri wanaoyafundisha na kutafuta dosari inayoonekana kwenye hayo mahubiri. Kwa hiyo wao kazi yao ni kutafuta eneo ambalo wao wanaiona dosari, na wakishaliona hilo eneo ambalo wao wanaiona ni dosari, wanaliona kwamba lina dosari, wanaibuka wanauambia umma, wanawaambia watu ambao wanawafuatilia na wasiowafuatilia ya kwamba mtu huyu anakosea hapa tena, kwa hiyo haitakiwi kumfuatilia. Kwa hiyo wao wameona kwamba ndio kigezo tosha cha wao kuonekana wanafanya huduma bora na huduma nzuri, na kwamba wao hawana dosari wala hawana makosa kwenye kile ambacho wanakifanya. Sasa hii huduma kibiblia haipo. Inawezekana hujanielewa. Hii huduma ya kukosoa huduma nyingine kibiblia haipo. Ukinifunulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kitabu cha Ufunuo, hakuna mtumishi aliyepewa jukumu la kukosoa huduma za wengine, ila watumishi waliobebeshwa vitu vya kufanya walikuwa wanapewa maonyo ya kuonya watu wengine wanapokosea, haijalishi ni mwenye huduma au hana huduma, walikuwa wanakosoa. Lakini ninaona kwenye kizazi hiki nini ambacho kinaendelea sasa? Watu hawa wanaoshughulika na ukosoaji wamefikia kiwango wao kazi yao kubwa, na ukifuatilia kitu wanachokifanya kwa mitandao ya jamii ni kukosoa. Lakini ukifuatilia lini wamelihubiri neno kama neno, wao kama wao, neno la kuelimisha maisha ya watu, neno la kuokoa roho za watu, neno la kuweza kuwafundisha watu vizuri, hamna. Ila wanatumia kigezo cha kukosoa mafundisho ya wengine kana kwamba wao ndio wanasimama sasa ili kuweza kuonyesha usahihi uko wapi. Okay. Kuna maeneo ambayo huwa wanasimama na huwa wanakosoa, na wakikosoa wamekosoa eneo ambalo ni sahihi kabisa, kwa sababu huyo mtumishi alikosea. Lakini kuna maeneo ambayo wanasimama wanakosoa maeneo ambayo hawakupaswa kukosoa. Natamani uweze kuelewa tena, na nataka niweze kueleza katika undani na kwa kina zaidi kwa habari ya hili jambo. Sasa kwa nini wanakosoa? Kwa nini wanakosoa? Wengine wanakosoa kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Sauti au kibali chao kimewekwa kwenye sauti zao, wana uwezo wa kuzungumza na wakasikilizwa na watu. Kwa hiyo kwa sababu ya uwezo ambao Mungu aliuweka kwa asili ndani yao, wameutumia kuweza kutumia huo uwezo kuweza kuwaonyesha watu dosari, lakini hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Na hao watu wapo na wanaendelea kuwepo na wapo na wanakosoa. Sasa nini ambacho kinawasukuma kufanya hivyo? Ni mihemko yao binafsi. Wamekuwa na mihemko binafsi. Kwa hiyo ile mihemko binafsi inawafanya waende kukosoa huduma za wengine. Lakini kwa nini pia wanakosoa? Wengine wanakosoa kwa sababu wanafuata mkumbo. Yaani kuna mtu anaingia kukosoa watumishi wengine kwa sababu baba yake au kiongozi wake wa kiroho ana kawaida ya kukosoa watumishi hao. Kwa hiyo naye anatumia mgongo wa baba yake kusimama kuwakosoa watumishi hao. Haina maana. Nini Mungu amekusemesha? Nini Mungu amekuzungumzisha? Kwa hiyo wengine wanaingia kwenye huu mkumbo wa kukosoa kwa sababu baba zao wa kiroho au viongozi wao wa kiroho wanajishughulisha na ukosoaji. Lakini wengine wanaingia kukosoa ili waje. Wengine wanaingia kukosoa kwa sababu hawana maarifa ya kutosha kwenye hilo eneo. Inawezekana unayenisikiliza na wewe ndani yako una hiyo roho ya kukosoa huduma za wengine. Inawezekana kabisa. Na inawezekana unakosoa kwa sababu hauna maarifa kuhusiana na Mungu au hauna maarifa kuhusiana na neno la Mungu. Ukiwa na maarifa ya kutosha kuhusiana na Mungu, utakielewa hiki ambacho nakizungumza. Kwa hiyo kinachowagharimu wengine ni wachanga kiroho, wana majina ila ni wachanga kiroho. Wangekuwa wamekomaa, maanake wangeelewa ni hekima gani ya kuweza kutumia. Okay, mahali pengine Yesu anasema hivi, ndugu yako akikukosea basi nenda kamuonye, asipokuelewa muite na mwingine, muwe wawili mumuonye. Asipowaelewa unaweza ukaongeza na watatu, mumuonye. Asipowaelewa unaweza ukamkemea mbele ya kanisa. Maanake unaweza kumkemea hadharani. Labda niweze kuuliza wakosoaji na watu ambao wanasema huduma za watu wengine, ni mara ngapi wamewafuata watu hao wakazungumza nao ana kwa ana? Ni mara ngapi?
Inawezekana kuna sababu nyingi ya kwa nini wao hawajawafuata, lakini sitaki kuweza kuzieleza hizo sababu, lakini nataka ninyoke kwenye kitu ambacho Mungu anataka uweze kukielewa na kujifunza leo. Wengine wanakosoa kwa sababu wanatafuta umaarufu. Utashangaa sana, kuna mtu anaingia kukosoa huduma ya mtu mwingine ambaye ni maarufu. Lengo la kukosoa ni ili apate watu wengi watakaomfuatilia kwenye kile anachokifanya. Kwa hiyo anatafuta kiki ya kupitia mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa jina kubwa. Ili yeye apate umaarufu, imemhitaji yeye aweze kuwasema watumishi wengine. Kujua moyo wa mtu ni kazi sana, na ili mtu aweze kuijua roho ya mtu mwingine ni lazima awe na roho ya Mungu ndani yake, na sio rahisi kuweza kuijua roho ya mtu ina nia nini. Kama Mungu angetupa uwezo wa kufunua moyo wa kila mtu, basi tungejua na kuelewa nia na madhumuni ya watu hawa kufanya hivi vitu. Lakini natamani usiweze kunikoti vibaya wala usiweze kunielewa vibaya. Sijakataa kukosoa dosari ya mtu anayekosea na anafundisha vitu kwa umma, lakini unakosoa kwa muktadha upi? Una hoja zipi za kutosheleza kwenye hicho kitu ambacho anakosoa? Okay. Labda unasema anapoteza umma, anapoteza kanisa, anafundisha mafundisho potofu, anafundisha mafundisho ambayo hayakemei dhambi, au anafundisha mafundisho ambayo hayawajengi watu, hayawaimarishi watu kiroho. Una uthibitisho gani wale wanaomfuata hawakui kiroho? Lakini pia ni muhimu sana kuweza kujua mtu yeyote ambaye Mungu amempa jina kubwa, mtu huyo lazima atafuatiliwa na watu wengi, na watu wengi wanaomfuatilia, maanake kuna watu wa kila aina. Kuna watu wanaomfuatilia ambao wameokoka na kuna watu ambao wanamfuatilia ambao hawajaokoka. Na hiyo ilikuwa mpaka kwa Yesu. Wengine waliomfuata walikuwa hawajaokoka, na wengine waliomfuata hawakumwamini, wengine walienda kushangaa anafanya kitu gani. Na ndio maana Yesu akaenda akawaambia ya kwamba ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, lakini kwa sababu mlikula mkate. Manake anaonyesha ya kwamba wamemfuata kwa dhamira nyingine, hawajamfuata kwa sababu wanatafuta chakula kisichoharibika ambalo ni neno la Mungu. Manake hata hao watumishi ambao tunaona ni maarufu, wengine ambao wanawapenda, si wote ambao wameokoka. Kwa hiyo huwezi kutumia kigezo cha wafuasi kuweza kumsema mtumishi wa Mungu. Huwezi kutumia kigezo cha wafuasi ambao wanamtetea mtumishi wa Mungu, aidha wengine hawajaokoka wanamtetea, kwamba hicho ndio kigezo toshelevu cha kumsema mtumishi wa Mungu kwamba hata wanaomfuatilia ni malaya, hata wanaomfuatilia hawajaokoka. Hapana, kwa sababu wengine wanaomfuatilia ni watu ambao hawajaokoka, na inawezekana kupitia wao kumfuatilia kuna wakati wataokoka. Biblia inasema hivi, hakuna anayekuja kwa Baba yangu. Yesu anasema hivyo, hakuna anayekuja kwa Baba yangu asipovutwa na Baba mwenyewe. Hakuna anayeenda kwa Mungu asipovutwa na Mungu. Hata wewe hujamwamini Mungu kwa bidii yako binafsi, ila hata kama kuna mhubiri alikuhubiria, ulisikiliza na nguvu ya Mungu ikahusika, ndio maana ukaokoka. Kwa hiyo hicho sio kigezo cha wewe kuingia kumsema mtumishi wa Mungu. Sasa kwenye Biblia kuna vitu ambavyo natamani uweze kuvielewa. Inawezekana ni kweli huyo mtumishi ambaye umemkosoa alishindwa kuwasilisha ujumbe aliopewa katika namna sahihi, alishindwa kuwasilisha ujumbe aliopewa na Mungu katika viwango vinavyotakiwa ili kila mtu aweze kumwelewa. Na ili jambo watumishi tunaowaona sasa si mara ya kwanza. Mambo haya yaliwakuta hata watumishi walio ndani ya Biblia. Ninakupa reference ya mtu mmoja ambaye ni Nabii Isaya. Nabii Isaya, hakuna anayepinga kwamba alikuwa si nabii wa Mungu. Hakuna anayekataa kwamba Nabii Isaya alikuwa ni nabii wa Mungu. Hakuna anayekataa. Wote tunaamini Isaya alikuwa ni nabii wa Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe Isaya kuna maeneo alifeli kuwasilisha ujumbe kama inavyotakiwa, na inawezekana hata Isaya mngemkosoa kama mngekuwa kipindi cha Isaya. Ukisoma Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka 7, Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka 7, Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, alikuwa kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidhalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidhalauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana amemuweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Sikiliza, ukisoma hiki kitabu vizuri unaweza usione dosari yoyote, lakini nataka uweze kunielewa vizuri katika hiki ambacho naenda kukieleza. Isaya amepewa ujumbe kutabiri kwa habari ya mateso ambayo yatamkuta Yesu, na alitakiwa kuwasilisha katika namna ya kuwaonyesha watu yale yatakayompata Yesu. Lakini tunamuona Isaya anaeleza unabii huu kama jambo ambalo tayari lilishatokea. Kuna mtu bado hajanielewa. Isaya anauwasilisha huu ujumbe kwa watu kama jambo ambalo lilishatokea. Manake analieleza kama ni jambo la wakati uliopita, wakati ni jambo la wakati ujao. Kwa hiyo Isaya ni moja kati ya watu ambao waliwasilisha ujumbe sahihi wa Mungu katika namna isiyo sahihi. Walitabiri unabii sahihi kabisa wa Mungu aliye hai kumhusu Yesu, lakini katika kuwasilisha anasema ali, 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 ali. Anapotumia ile ali, manake alishafanyiwa, ni jambo ambalo tayari lilishatendeka. Kwa hiyo changamoto ya uwasilishaji wa ujumbe ambao Mungu amekupa si sababu ya kukosoa, ila ni namna ya kuweza kumwelekeza mtu kwamba hili eneo kuna mahali umekosea. Lakini kitu hakijamtokea Isaya mara moja. Tuangalie Isaya 9, Isaya 9:6, 7, Isaya 9:6, nisome 6 hapo. Anasema hivi: kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sikiliza, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, sio mtoto atazaliwa. Isaya anatoa unabii ya kwamba mtoto amezaliwa, wakati Isaya anatakiwa aseme hivi, mtoto atazaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Inabidi aseme tutapewa mtoto mwanaume. Manake Yesu alikuja kutokea miaka ya baadaye, na hapa anatabiri kwa habari ya maisha ya Yesu. Kwa hiyo habari ya kukosea kuweza kuwasilisha ujumbe ambao Mungu amekupa haina maana hujabeba ujumbe ambao ni sahihi. Umebeba ujumbe ambao ni sahihi, lakini kuna dosari katika uwasilishaji.
Kwa hiyo ukiona mtu amekosea katika kuwasilisha ujumbe, haina maana uingie moja kwa moja kumkosoa. Tafuta namna ya kuweza kumpa maarifa au kukaa naye kuweza kuzungumza naye ya kwamba aidha ulikuwa una maana gani, au ilitakiwa uwasilishe ujumbe huu katika namna hii, ingefaa zaidi. Na tunaona ukiendelea hapo, Isaya anakuja kujua kwamba amekosea kwenye kuwasilisha. Ndio maana ukiendelea hapo mbele katika hiyo 6 anasema hivi, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Hapa Isaya anarudi katika uwasilishaji sahihi kwamba na uweza wa kifalme utakuwa. Hapa ndio amewasilisha katika namna sahihi kwamba uweza wa kifalme utakuwa baadaye, akishatokea, akishaonekana, uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Anaelezea uweza wa kifalme wa Yesu kwamba utakuwa mabegani mwake. Okay. Na ili dosari hizi pia ziweze kuisha, inategemea namna gani mtu anakutana na Mungu. Inategemeana kwa kadri mtu anavyozidi kusogea mbele za Mungu, anavyozidi kuhusiana na Mungu kwa spidi kubwa, anavyozidi kukaa na Mungu vizuri, mtu huyu nini ambacho kinatokea? Yale makosa katika ufundishaji wa neno la Mungu, yale makosa katika kulielezea neno la Mungu yanaendelea kuondoka. Na ndio maana tunaona katika Isaya 6 kuna kitu ambacho nataka uweze kukiona hapo. Tunaanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Utasoma mstari wa pili, utasoma mstari wa tatu, utasoma mstari wa nne. Lakini mstari wa tano ndio kiini ambacho nataka uweze kukiona. Ndipo anasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi. Kwa kadri Isaya anavyomsogelea Mungu, anajiona ni mtu mwenye dosari, anaona bado midomo yake haijakaa kwenye viwango sahihi vya kutoa unabii. Na tunaona Isaya ameanza kuonya na kutoa maonyo na Isaya sura ya kwanza. Lakini kwenye sura ya 6 tunaona Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia alimuona Bwana, na katika kumuona Bwana, maanake wakati anaanza kuhusiana na Mungu, anaonana na Mungu namna hii, ndivyo anapokuja kurecognize, anakuja kutambua udhaifu kwenye maongeo yake, udhaifu kwenye kinywa chake. Kwa hiyo wakati mwingine unayefundisha neno la Mungu ni muhimu sana kukaa karibu sana na Mungu, ili kwa kadri unavyozidi kuwa karibu na Mungu zile dosari ziendelee kuondoka. Na unavyozidi kukaa karibu na Mungu, Mungu anakuonyesha kwamba hapa umepungua, hapa hauko sawa, hapa haupo vizuri, hapa hujafanya vizuri. Hiyo itakusaidia sana. Lakini pamoja na hayo, wale ambao mnakosoa huduma za wengine, kaeni vizuri sana na Mungu. Kwa kadri unavyozidi kukaa na Mungu, Mungu atazidi kuzungumza na ninyi vizuri, kwa sababu iko hivi, mtu ukimfuatilia sana na mtu ukimjua sana na mtu ukiwa unamchunguza sana, ni lazima utamjua dosari yake tu. Mtu usipokaa naye, usipomchunguza, usipomjua, ni kazi kuijua dosari yake. Na ninyi mkiingia kulifundisha neno la Mungu, lazima watu watadukua madhaifu yenu tu, watadukua dosari zenu tu. Mkiingia kulifundisha neno kama neno, watakutana na dosari zenu tu, lazima zitakuwepo, kwa sababu kwa kadri unavyozidi kuitumia huduma na karama na kipawa ulichopewa na Mungu, ndivyo unavyozidi kukinoa na kukifanya kuwa bora kuliko mwanzo. Mwanzoni lazima utakuwa na makandokando, utakuwa na dosari dosari, utakuwa na udhaifu dhaifu, lakini the more you are using your ministry, the more you become a competent person, ndivyo unavyozidi kuwa bora zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo ingieni kulifundisha neno. Hiki ndio kitu ambacho Mungu anataka kuweza kusema na wewe. Ingia kulifundisha neno. Acha kukaa na kutafuta watumishi na kuanza kuorodhesha majina yao na kuanza kuonyesha dosari zao. Mbona hata wewe ukitafutwa dosari zako zipo? Na wakati mwingine watumishi hao wamenyamaza kimya, si kwamba hawana namna ya kuweza kujibu, hapana, lakini watajibu mangapi?
Ndio maana Yesu sio kila jibu ambalo alijibu. Kuna maswali aliulizwa, Yesu alinyamaza kimya, lakini kuna maswali Yesu aliulizwa akasema wewe wasema. Maanake sio kila swali mwenye hekima atakujibu. Na wakati mwingine Mfalme Sulemani anasema hivi, mjibu mpumbavu kulingana na upumbavu wake. Lakini wakati mwingine kutulia huwa inakuwa ni majibu tosha. Lakini ni muhimu sana, kama nilivyotangulia kusema, nenda kakae na mtumishi wa Mungu ambaye unaona ana dosari kuliko kukaa na kuanza kumchafua kwenye mitandao ya kijamii. Hii itakusaidia sana mtumishi wa Bwana. Sihitaji kuwataja majina watumishi ambao mnachafua huduma za watu na kuchafua huduma za watumishi wengine. Najua wanatumia medias na wewe pia unatumia medias, ni sawa, nafahamu hilo kabisa, na najua kazi yenu ambayo mnaifanya ni njema, na wema wake ni pale ambapo mnasema kitu sahihi kwa watu ambao ni wakosaji, lakini ubaya wake ni pale mnasema kitu ambacho hakiko sawa na si sahihi kwa mtu ambaye yuko sahihi. Kwa hiyo tujifunze na tuendelee kujifunza. Wote tunajifunza kwa habari ya Mungu, wote tunajifunza tumuelewe Mungu. Jambo la msingi, hakikisha usije ukawahubiri wengine, wewe ukawa ni mtu wa kukataliwa. Kila mtu ameitwa na Mungu. Hukumu ya mwisho ya maisha ya mtu imebebwa na Mungu aliyemuita. Tuonyane kama ilivyo kawaida, ili asiwepo mtu ambaye moyo wake utavutwa kwa udanganyifu wa uovu huu akaelekea jehanamu ya moto. Na tuzidi kutiana moyo ili tuendelee kuwa wavumilivu na kuipigania imani tuliyokabidhiwa mara moja tu na watakatifu, ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mungu akubariki sana. Nikutakie utekelezaji mwema wa hiki ambacho umejifunza, na Mungu akufanyia mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana.